Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mhudumu wa kibinadamu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aelezea kile kinachomtia matumaini kila siku kuendelea kutoa huduma licha ya changamoto za usalama.
Kinachotutia bidii zaidi ni mabadiliko, ni kwa kuona mateso ya wengine, ni kutoa msaada kwa wakati wa shida.
Na leo katika mashinani tunakwenda Ukraine kusikiliza kauli ya WHO kuhusu wahudumu wa kibinadamu. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi Agosti mwaka 2024. Nami ni Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo inamulika wahudumu wa kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususan kile kinachosababisha waendelee kutekeleza jukumu hilo licha ya changamoto za kiusalama wanazopitia. Lakini kwanza muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Naanzia Mashariki ya Kati. Mashambulizi yakiendelea huko ukanda wa Gaza sambamba na amri za Wapalestina kuhamia maeneo mengine yasiyo na uhakika wa usalama zikiendelea kutolewa, msafara wa Umoja wa Mataifa wa huduma za kibinadamu umewasili kwenye jiji la Gaza ukiwa na shehena ya nishati ya mafuta ili kuhakikisha huduma muhimu kama vile kwenye maduka ya kuoka mikate na vituo vya afya zinaendelea. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa kupitia ukurasa wake wa X umesema hii haitoshi, kinachotakiwa ni sitisho la mapigano na ufikishaji endelevu wa misaada ili kuokoa maisha. Huko Geneva, Uswizi hii leo, mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kanda ya Ulaya Hans Kluge amesema homa ya nyani au Mpox ambayo imetangazwa kuwa dharura ya afya ya umma na tayari imedhibitika barani Afrika na Ulaya, tishio lake si kama COVID-19, lakini ushirikiano unatakiwa ili kudhibiti mnyumbuliko mpya wa aina ya Clade 1b ambao ni hatari zaidi. Ametaka mshikamano wa kimataifa hususan wa WHO ukanda wa Afrika ambao tayari unakabiliwa na dharura ya kikanda ya Mpox. Na hii leo ni siku ya mbu duniani ikiadhimishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kwa lengo la kuhamasisha umma juu ya hatari zitokanazo na ugonjwa unaoenezwa na mbu, hali kadhalika juhudi za kutokomeza moja ya mdudu huyo hatari zaidi duniani. WHO inataja magonjwa yaenezwayo na mbu kuwa ni pamoja na malaria, chikungunya, dengue, homa ya bonde la ufa na Zika, huku malaria ikisababisha vifo vya watu 600,000 kila mwaka licha ya kuwepo kwa kinga na tiba. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani inayotupeleka nchini Ukraine kuangazia jinsi wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu walivyo katika hatari wakati wa kutoa msaada kwa jamii zilizo hatarini. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Jana tarehe 19 mwezi Agosti, dunia iliadhimisha siku ya wahudumu wa kibinadamu duniani, ikiwa ni kukumbuka wahudumu 22 wa kibinadamu waliouawa kwenye shambulio la ofisi ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini Baghdad, Iraq mwaka 2003. Hadi leo hii wahudumu wanakumbwa na mashambulizi, kwani Umoja wa Mataifa unasema mwaka 2023 ulikuwa wa hatari zaidi, kwani ulivunja rekodi ya idadi ya wahudumu wa kibinadamu waliouawa kuanzia Sudani, Gaza na kwingineko. Lakini hawakati tamaa, wanaendelea kuweka maisha yao rehani, kama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anavyotuelezea George Musubao. Kwako George.
Bila kujali hatari au changamoto, wasaidizi wa kibinadamu hujitosa katika maeneo yaliyokumbwa na maafa na migogoro ya vita, wakifanya kazi ili kuokoa maisha na kusaidia wale wanaohitaji.
Wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu wanaofanya kazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanapitia hali hiyo hiyo. Mobali Bwenge, mfanyakazi wa kibinadamu katika shirika la Solidarity of Service Providers, moja ya mashirika ya Kivu Kaskazini ambayo yalipata ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ili kukabiliana na utapiamlo mkali. Bwenge anazungumzia mazingira ambamo wanafanyia kazi zao.
Être humanitaire d'abord, c'est bon.
Kuwa mfanyakazi wa kibinadamu ni vizuri kwa sababu inakuwezesha kukutana na watu wengi, kujua shida halisi ya jumuiya, kukutana na watu ambao utawapenda, watu ambao utawasaidia.
Ça vous permet de rencontrer beaucoup de gens, de savoir le vrai problème des communautés, de rencontrer des gens que vous allez aimer, de rencontrer des gens que vous allez aider. Et donc, quand je travaille dans un milieu où il y a les conflits armés, des fois il y a la pression, ou des fois il y a aussi pression, ou des fois il y a aussi
Na hivyo wakati ninafanya kazi mahali ambapo kuna migogoro ya silaha, wakati mwingine kuna changamoto, pia kuna vitisho. Kuna pia magumu mengi ambayo tunakumbana nayo, lakini tunajitahidi kadri tuwezavyo na kusonga mbele kwa sababu tumeitwa kufanya kazi hii.
des intimidations. Il y a en tout cas tout un tas de choses auxquelles on fait face, mais on se comporte très bien et on avance car nous sommes appelés à faire ce travail.
Bwenge akanielezea kinachowatia moyo kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya.
Ce qui nous motive beaucoup plus, c'est le changement.
Kinachotutia bidii zaidi ni mabadiliko, ni kwa kuona mateso ya wengine, ni kutoa msaada kwa wakati wa shida. Pia ni pale unapomwona mtu akiteseka na mwenye uhitaji, basi unajisemea kwamba ni muhimu niwasaidie hawa watu wote wenye shida. Ni kweli jioni tunarudi nyumbani tukiwa tumechoka sana, alafu usiku tukiwa kitandani unakumbuka huyu mtoto mwenye utapiamlo mkali, unafikiria huyu mtoto mwenye ulemavu, unafikiria huyu mwanamke aliyebakwa. Hivyo unasema hapana, kesho mimi inabidi kwenda huko kufanya kitu zaidi ambacho kitaleta mabadiliko.
Quelque chose de plus, quelque chose qui va amener le changement dont le monde a besoin.
Nilimuuliza Bwenge ni hatua gani ya kibinadamu iliyobaki kwenye kumbukumbu yake.
Autrefois, j'étais dans un milieu où il y a des enfants mal nourris.
Muda mfupi uliopita nilikuwa katika mazingira ambayo kulikuwa na watoto wenye utapiamlo mkali.
En tout cas, quand vous voyez ces enfants, vous dites que ces enfants vont mourir.
Unapoona watoto hawa unasema kwamba watoto hawa watakufa, lakini kutokana na kazi tuliyoifanya leo unapowaona watoto hawa unaona kwamba wana afya nzuri sana.
Mais grâce à nos interventions, aujourd'hui, quand vous voyez ces enfants, vous dites que non, c'est des enfants qui sont en très bonne santé. Vous dites que ces enfants vont mourir. Mais grâce à nos interventions, aujourd'hui, quand vous voyez ces enfants, vous dites que non, c'est des enfants qui sont en très bonne santé.
Na kwa hiyo kitendo hiki kilibaki kwenye kumbukumbu yangu.
Et donc cet acte-là est resté dans ma mémoire.
Nikimuona mtoto yule pale leo najiambia kuwa kazi yetu ni kazi inayoleta mabadiliko.
Et quand je vois cet enfant-là aujourd'hui, je me dis que voilà, notre travail est un travail qui apporte des changements et qui apporte le sourire.
Olivier Sembikari, katibu wa kambi ya wakimbizi la WTM Sepak Munigi linalopatikana wilayani Nyiragongo, takriban kilomita 5 na mji wa Goma jimboni Kivu Kaskazini, ni mmoja wa nufaika wa misaada za kibinadamu, akieleza umuhimu ya wafanyakazi wa kibinadamu, akisema agent humanitaire anamaanisha mfanyakazi wa kibinadamu.
Ba agents humanitaires ni watu wazuri sana wenye roho safi, na wakati wa magumu wa wakimbizi wanakuwa karibu yao, na kati ya shida zao wanatukaribia sana. Wakati tunapata mashida, malalamiko zetu, wanakuya wanatusikiliza na wanatusaidia kwa hali ambazo sisi binafsi hatungeweza jitatulia.
Kwa upande wake, Shukurani Dibonera, mmoja wa wakimbizi, anasema kwamba wafanyakazi wa kibinadamu wanastahili ulinzi wa kutosha. Akisema protection anamaanisha ulinzi.
Ni ya lazima na ni ya muhimu wale wafadhili wapate protection, paske kama hawapate protection hawawezi weza kwenda kuangalia wakimbizi ambao wanahitaji kupata ile msaada. Mafaa ya wale wafadhili wanatusaidia, maana wanatuhimiza, na ndio maana tunaomba wapate protection kusema waweze kufikia wakimbizi wote mahali wanakuwa, na msaada ipate kusaidia wale wakimbizi, wale wahusika wote wapate msaada yao.
Kutoka Beni jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.
Ama hakika usaidizi wa kibinadamu ni wito ambao unatia matumaini zaidi kuona wanaosaidiwa wanapata matumaini. Hongera sana Mobali Bwege kwa kazi yako hiyo. Na sasa ni mashinani, tukihitimisha siku ya wahudumu wa kibinadamu duniani na kukutanisha na Dr. Emmanuel Bruni anayesimamia masuala ya dharura kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO nchini Ukraine, akizungumzia changamoto zinazowakumba wahudumu wa kibinadamu.
After an initial
Baada ya shambulio la awali, mfanyakazi mmoja wa mfumo wa matibabu ya dharura alikuwa akikimbilia haraka mahali ambapo shambulio hilo lilitokea bila kujali king'ora wala onyo. Na hii ni kwa sababu Ni moyo wa wafanyakazi na wahudumu wa afya. Hadithi mbaya ambayo inavunja moyo wangu ni kwamba mhudumu huyu wa afya ni kijana na alipigwa na bomu la pili wakati akifanya kazi ya kuokoa maisha ya binadamu.
Was hit by the second tap. So he was hit by doing his work for the people.
Shukran Bwana Bruni kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani kwa ujumbe wako, na pole kwa wale wote waliopoteza wapendwa wao wakati wakihudumia binadamu wenzao. Basi nami kufikia hapo ndio natamatisha jarida letu hii leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, katika ukurasa wetu wa X tafuta Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.